Ndani ya studio asubuhi ya leo tuko na wageni, na wageni hawa wametoka katika shirika la Natural Justice. Karibuni sana. Yaani mnaona hizo mics ndio wapenzi wenu wa sasa, kwa hivyo mzikumbatie ziwe karibu na nyinyi.
Asante.
Kwa upande wangu wa mkono wa kulia niko na Justus Kiti Tofa, karibu sana.
Naam. Shukran.
Nakufahamu eti mimi.
Fahamu pia.
Huyu ni coordinator community environment upande wa sheria. Halafu katikati yangu usoni kabisa niko na Madam Rosie, ni Bagen au Bigen?
Birgen.
Birgen. Okay, Birgen. Mzungu.
Ah.
Huyu ni programs natural, anafanya katika kitengo cha programs pale Natural Justice. Halafu na mkono wangu wa kushoto niko na Hali Chivati Chai.
Ndio,
Karibu sana. Huyu ni mvuvi na pia memba wa BMU. Uko katika BMU gani?
niko katika BMU ya Mnarani.
Mnarani hapa tu.
Aya, Mnarani mwanzo.
Mwanzo, kabla hata tusonge mbele sana, kuna kijana ambaye alizama ndani ya maji, Rashidi.
Ndio, Rashidi.
Vipi?
Rashidi
Nyinyi kama BMU mwenzenu yule mlifanya nini?
tulishughulika sana, tulishughulika sana kumtafuta, lakini kwa bahati mbaya bahari ilikuwa iko juu na hatukuweza kufanikiwa kumpata.
So hajapatikana mpaka sasa.
Hajapatikana mpaka sasa.
So search iliisha.
Iliisha hivyo hivyo kwa sababu unajua mambo na bahari, wakati mtu anapozama uko na siku kama 3 hivi 4 ambazo uko na matumaini ya kumpata, lakini zikishapita hizo siku 4, ikifika ya 5, ni watu wazungu wanasema ni 50-50 kumpata.
Okay.
Lakini ikishapita hiyo ya 5 ya 7, basi yule mtu tayari ameoza, tumbo lake limetoboka na hizo flesh huwa zinazama ndani ya maji.
Okay.
Kwa hivyo si rahisi kumpata tena.
Msikilizaji, ndani ya studio asubuhi ya leo tuna mazungumzo ambayo yanahusiana sana kwa kikubwa masuala ya kijamii, vitu ambavyo tuko navyo, kwa mfano bahari yetu, mashamba yetu na mambo mengi sana ambayo tutakuwa tunazungumzia asubuhi ya leo. Kwa msimamizi wa Natural Justice, kutoka Natural Justice, naomba tu utueleze kazi ya Natural Justice ni nini na maadili yenu ni gani na mnasimamia upande gani haswa?
Utanikubalia nichanganyishe Kiswahili na Kimombo?
Haina tatizo, mimi nitakuwa nawaambia ikiwa kimombo kimezidi sana tu hivi nitakuwa naeleza.
Sawa sawa. Sawa sawa. So Natural Justice ni organization ambayo ni kikundi ya mawakili, na kazi yetu ni huwa tuna saidia jamii kuweza kujua sheria na kuielewa.
Okay.
So knowing the law, using the law and shaping the law, hiyo ni tagline yetu.
Okay.
Na sana sana tuna work na saizi tuna work na coastal communities na communities huko in the northern region.
Okay.
And our role is to support them to participate in environmental decision making processes.
Okay.
So yale masuala ambayo jamii huwa wanakumbwa nayo, ukiona kama saizi ukiangalia in the coastal counties unaona kuna a lot of projects ambayo yako yanafanywa. Ukiona conservation projects hizi zote ni
Sijui kama unanisikia. Tuko sawa?
Yes.
Naambiwa kwamba ukaribie microphone kidogo tu, madam. Thank you very much.
sawa.
Asante.
So our main role is to really support communities to participate in decision-making processes, especially on matters to do with land, environment, natural resource governance.
Okay.
Saizi tuko coastal counties, tuko northern region haswa, sana sana Turkana County, na kazi yetu imekuwa kuhamasisha jamii ili waweze kujua sheria na rights zao na waweze kueleza na kupush for their community rights.
Okay.
Yeah.
And so far, how is it? Imepokelewa vipi na jamii?
So far tumefanya kazi tangu 2016 huku Kenya, na so far imekuwa very positive kwa sababu of course the process itself na the approach yenye huwa tunatumia ni Kidogo tofauti.
Okay.
Na unajua kazi ya kuhamasisha jamii si ati ni kitu rahisi, si kitu yenye unaenda tu leo na unatoka na inaisha hivyo. The response has been very positive because uki-engage na community, unapata kuwa au wanajua ni shida gani ambazo zinawakumba. They only need that push ama that empowerment, wajue tu rights zao ni nini, sheria inasema nini na taasisi gani zinaweza wasaidia kuweza kusuluhisha ama kuwapa suluhu.
Okay.
Na through that too, wakiengage different institutions inakuwa rahisi kupata remedies. Of course kumekuwa na changamoto ukiengage na institutions kwa sababu unapata institutions kama, wacha nipatie mfano kama NEMA, inakuwa ngumu sana ku engage kwa sababu kwa county unapata kuna tuseme one county director na Kilifi County is very huge.
Yes.
So one person or maybe two staff members kuweza ku address the whole county those, yeah, becomes a problem.
The whole county becomes a problem.
But other than that, sheria imepatia mataasisi ama institutions jukumu ya kufanya ama powers ya kufanya 1 2 3, a number of things. Na sasa sisi tunajaribu kusaidia jamii kujua hizi issues zenye wako nazo ni taasisi gani ambayo iko na power yenye inaweza wasaidia kuwapatia remedies.
Okay.
Yeah.
Ikija kwa masuala ya sheria, ni changamoto gani ambao watu wanakumbana nayo kwa masuala mwanzo, masuala ya mashamba, masuala ya kuconserve ama kulinda environment ama mazingira, wewe ukiwa pale katika jamii?
Naam. Kwanza ni tu appreciate ya kwamba tangia tuweze kupata katiba yetu, nguvu ziliweza kupewa mwanajamii, na ni kwamba imekuwa ni swala ambalo limekuwa geni kwetu, hususan tunapozungumzia masuala ya sheria, huwa wanajamii wanaonekana wanaiweka hiyo kama ni ya watu spesheli, lakini katiba inaruhusu kwamba tuweze kutangamana nayo, kuelewa na pia kuona jinsi ambavyo tunaweza kushirikiana katika masuala kama hayo mazima. So jambo limekuwa ni kubadilisha ile tutasema ni attitude, kubadilisha vile ile mtazamo wa wanajamii walipokuwa walio nayo kuhusu masuala ya sheria. Na ndiposa mwenzangu ameweza kusema kwamba si jambo la leo na kesho, limeweza kuchukua muda. Tunaangalia wanajamii wenyewe na pia tena taasisi hizi husika hazikuwa na ile, hazikuwa zimezoea kuulizwa maswali na mtu wa kawaida kama mimi.
Yeah.
So jambo hili la sheria imekuwa ni changamoto katika mwanzoni, lakini tumeweza kuona kwamba kidogo baada kidogo tu ni kama tumeweza kubadilisha mitazamo ya wanajamii, hususan wavuvi, na hata pia walio wameweza kuathirika na miradi mengine ambayo tumeweza kuwa tukifanya kazi na wao.
Okay.
So hiyo legal, tunaita hiyo legal empowerment ambao watu kwa sasa hivi wameweza kuona kweli hii sheria si jabali ambalo limetoka mbinguni,
Hapa hapa.
lakini ni kitu ambacho wanaweza wakakifahamu na kukitumia katika kupata suluhu kwa matatizo yao.
Mnafuatiliaje utendaji kazi wa hizi taasisi ambazo zipo sasa hivi ambazo zinahusika kabisa kikamilifu kwa masuala ya environment, kwa masuala ya sasa hivi Kenya sasa hivi tuko na blue economy.
Naam.
Zama hizo haikuwepo.
Yes.
Haikuwa imetiliwa maanani kwa sana, na serikali ikaja ikasema kwamba you know what, this is a whole industry that can bring a lot of money to the people. Utendaji kazi wa hizo taasisi, nyinyi kama Natural Justice na watu ambao mko katika jamii, mnahakikishaje utendaji kazi?
Naam. Swala la kwanza ni kwamba hautaweza kuact on something kama hauna habari. So kitu cha kwanza ambacho tunasisitiza ni kwamba tunataka tupate habari kwa wingi iwezekanavyo, ili tuweze kuelewa taasisi hizi na majukumu yake, ili Tukaweze kuengage na wao vizuri.
Okay.
Na tuna engage na wao kupitia mabarua ambazo tunaziandika, access to information request, na hata complaints letters ambazo zinatoka kwa zile lalama ambao wanajamii wanahusika nasi. Tunahakikisha kwamba barua zinafika kwa hizo taasisi.
Okay.
Wanajamii wanajua hizo taasisi ni gani. Wakienda, tuko na mfumo ambao tunajaribu kutrack vile ambavyo tukilalamika inachukua muda gani na ni nani, pengine ni suluhisho gani wamefanya, ni kitu gani ambao wamefanya, ili baada ya mwisho wa siku tuweze kuona kwamba hakika taasisi fulani inaweza kuwa tumeengage na wao na inatusaidia.
Okay.
Naam.
Kabla ndugu yangu Marwa achukue nafasi, msikilizaji, mazungumzo yetu ya leo tunazungumzia kuhusu masuala ya kijamii na ni haki gani ambayo uko nayo wewe kama Mkenya, na ni vipi unaweza ukatumia kitu ambacho kipo pale mbele yako ili kujikimu kimaisha, na ni haki gani ambayo unafaa kukuwa nayo wakati unatumia bahari. Pia bahari iko na haki yake na kuna jinsi ambavyo unafaa kuitumia. Je, unaitumia kwa usawa? Na kama hauitumii kwa usawa, ni nini ambacho unafaa kukifanya wewe kama mtumiaji wa bahari ili kuhakikisha kwamba generation ambayo inakuja baadaye haipati sehemu ambayo imeharibika sana zaidi kushinda jinsi ilivyo? Kwako Maro.
Asante sana. Nitakuwa na swali la kwanza kwa baba yetu hapa ambaye ni mvuvi anahusika huku.
Karibu.
Kwenye jamii ni changamoto zipi ambazo zinawasukuma sana ambazo leo hii kupitia Natural Justice mtataka mweze kusaidiwa? Hilo ndo swali la kwanza. What are some of the pressing issues ambazo nyinyi kama jamii na wavuvi mnashuhudia ambazo mngepiga kelele leo hii mpate usaidizi?
Asante kwa hilo swali. Kwa kusema kweli tunazo changamoto nyingi, lakini moja katika hizo changamoto ambayo imetubana sana ni hizi sheria ambazo kufikia sasa wao wenye kuzitunga hizo sheria wanasema ni international law, lakini hiyo international law ambayo iko pale inatufinyilia sana sisi kama wavuvi ambao tuko katika hii sehemu ya coastal region. Ni hii ya monofilament na bunduki pamoja na hii ringnet. Haya maswala haya matatu kwa kusema kweli yanatubana sana sisi kama washikadau katika hii coastal region yetu.
Kidogo tu umesema mono?
Monofilament, yani uvuvi wa mkano.
Naomba no, mvuvi hiyo ile kano ama ndo kano gani?
Uvuvi wa mkano, yani hizi nyavu za mkano, nets.
Oh, neti. Aha. Sasa kwa sababu kuna mtu ambaye
Ni vizuri umeuliza hapo. Ati inaitwa mono?
unajua mono.
Hey, walikuwa wanataka kusema monocotyledon.
Monofilament.
Nimekuona vizuri sana. Anguka nayo baba.
Sasa katika haya mavuvi matatu, mtu wa bunduki, mtu wa ringnet na mtu wa monofilament, hawa ni watu ambao kwa kusema kweli ndio ni wavuvi saa hii katika hii sehemu yetu. Na shida ambayo iko pale ni zile sheria ambazo zinasema uvuvi katika hizi mavuvi yote ambayo nimeyataja haya matatu yanaonekana kuwa ni haramu. Yamekuwa haramu kwa sababu gani? Yamekuwa haramu kwa sababu pengine ni international law, watu walikaa kijamii huko ama mashirika, nchi za mataifa zilikaa na zikapitisha kwamba uvuvi huu labda una uharibifu. Lakini kupitia reality, sisi ambao tuko pale ndani tunajua kwamba haya mavuvi, hata kama kuna changamoto kidogo na haya mavuvi, bado kuna ndio uvuvi ambao unaweza kuleta chakula kwa jamii, kuwasomesha watoto, kuwainua jamii pia katika chakula ambacho kinaweza kupatikana katika community. Hakuna mavuvi mengine ambayo kwa sasa tunaweza tukayategemea, hasa tukiangalia Indian Ocean
Je, unadhani hii law ambayo imewekwa, it's an international law. Do you think kwamba hali halisi iliyopo humu nchini is not as international as it should be kuwa guided na ile law ambayo imewekwa ya international?
kabisa. Yani hiyo ni kama ambayo inatufinyilia.
Okay.
Inatufinyilia tena sana kwa sababu kama uvuvi, mimi sahi niko na miaka 60, bado siku kidogo tu niwe nimefikisha miaka 60.
Happy early birthday.
Asante sana. Kwa sasa kulingana na tangu nilipoanza kuvua mpaka sasa, wacha nikwambie nimeweza kusoma mengi. Nimefanya utafiti na watu wakubwa wakubwa ambao nimekuja kuwasomesha mimi mpaka sasa hivi wako na ma PhD, na ninashukuru kufikia hapo kwa uvuvi.
Kwa uvuvi.
Sasa kulingana na utafiti ambao tumefanya na hii bahari na kulingana na zile international laws ambazo wanasema, mbone nataka kulilaumu hili shirika la KMFRI kwa sababu gani? Kwa sababu huo utafiti uliofanywa ulifanywa wapi ikiwa washikadau hawakuhusika?
Okay.
Na kama ni kuna utafiti ulifanywa, basi saa hii pia kunahitaji utafiti, washikadau pia wahusishwe.
Okay.
Na pamoja na hiyo pia kunahitajika pia kufanywa amendment hii, iwe itakuwa na plan, amendment plan, management plan ambayo wakija huku chini tutawaeleza ni nini ambacho kinaendelea na ni nini ambacho kitakuwa labda kinahitaji kuharamishwa.
Okay.
Sasa tuko tayari kwa hilo, kwa sababu sisi saa hii tunaona kama ambaye tumebana.
Na mko tayari kwa hilo?
Saa hii mtu ukitaka kufanya kazi, kuna mahali ambapo ukifika, ukiona Coast Guard, ukiona boti lolote la kigeni, unakuwa ni mtu wa wasiwasi, hujui ufanye.
Unatoka nduki mzee, na uko kule baharini katikati. Noma.
Ilifikia kipindi nikasema sasa wao wakija wacha tu nijibishane nao. Hakuna, siwezi kukimbia, wacha tu nijibishane nao.
Maji yale ukikimbia unaweza anguka.
Aya.
Anita, asante sana mzee wetu kwa majibu hayo. Anachojaribu kusema hapa mzee, chini ya maji bila kupasua, na ndio maana yake Natural Justice mko hapa. Kwanza uvuvi unaoharamishwa, the gun, by the way mzee anasemanga hiyo gun fishing, mnaenda mnapiga samaki kule, mwingine anawakimbia anawazidi, mnaacha anaenda na kufia kule chini. That's one of the concerns ambazo zimewekwa. Lakini anachosema mzee hapa, kama wavuvi ambao wanategemea uvuvi mdogo mdogo kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii huku, ikiwa hali yao ama mbinu yao itaharamishwa, watoto watakosa kwenda shuleni, nyumba zitaporomoka. Sawa? Wakati maboti ya kutoka China sijui wapi anakuja akipasua pale baharini, anapasua na kufyeka na masamaki yote. Namna gani Natural Justice mtaingilia na kuhakikisha kwamba uvuvi wao, mbinu yao pia inalindwa? Mtatoa hamasa gani kwa wavuvi ambao wanahakikisha kwamba zile wakienda na hiyo ni bullet yao ya kule chini wasikimbizwe na patrol ambao wako majini, wajue kwamba pia wao wanatafutia familia. In terms of policy, as a Natural Justice, ni policy zipi mna prioritize kusukuma kule mbele ili iweze kubadilishwa na iwasaidie pia wavuvi wadogo wadogo na jamii zinazotoka katika maeneo ya bahari?
Ama mnazisukuma.
Naam.
Kabla ni jibu hiyo swali, wacha nianzie kwanza yale ambayo amesema about international law na ya maneno ya some fishing methods of fishing kukua kukatazwa, kuharamishwa.
Kuharamishwa.
Kwanza kama country, si tunajua kuwa sheria ambazo zinatu govern ni tuko na constitution, tuko na statutory laws, tuko na international law, but international law yenye tume ratify.
Yes.
So utapata kuna international law ndio yenye itakuwa imepatiana labda kanuni, alafu sisi itakuwa tukiratify, we have to find a way of
To make it suitable for your people.
exactly.
Okay.
So currently, na kujibu tu swali ambayo imesemwa ni kuwa wavuvi wamekuwa wakicomplain sana kuhusu their methods of fishing kuharamishwa. Na ukiangalia the current law, the Fisheries Act ambayo ilikuwa enacted in 2016, section 42 ilikuwa inaelezea hayo mambo kuwa zile methods ambayo hazikubaliwi ni kama monofilament na yote yenye amesema. Lakini kulikuwa na kesi ilipelekwa kotini kuihusu, na koti ikaside na wavuvi wakasema kuwa hakukuwa na public participation, na kwa sababu hakukuwa na public participation, section 42 ikakuwa wakaisuspend.
Na kususpend inamaanishwa haiko implemented, it's not being enforced. So wakienda kuvua na monofilament ama wakienda kuvua na Bunduki, saizi fisheries hawawezi enforce hiyo sheria kwa sababu until koti ilift hiyo order ndio wanaweza enforce.
Bunduki.
Wanaweza enforce.
Exactly.
Okay.
Na ndo maana saizi kuna process ambayo inaendelea ya kuna another Kenya Fisheries Development and Management Bill yenye ilitengenezwa in 2023, but haikuwa imeenda through the process ya first reading kwa parliament venye huwa sheria huwa inatengenezwa.
Inafanywa.
Exactly. So saizi ndio National Assembly Committee on Blue Economy and Fisheries imekuwa ikienda round ikijaribu kupata maoni kutoka kwa stakeholders kama wavuvi kusema hii sheria inafaa kukaa kivipi.
Okay.
Na ukiangalia hiyo sheria pia, clause 42, sheria ikiwa bado bill tunaita clauses, ikiwa act tunaita sections. So clause 42 inaongelelea hii tu maneno ambayo wavuvi wamekuwa wakicomplain. So kitu moja ambayo naweza sema saizi na ile ambayo sisi kama Natural Justice but pia wavuvi kama stakeholders, key stakeholders kwa hii process, kile ambao wanaweza fanya ni kuwahimiza saizi waweze kuparticipate kwa hii process, waweze kutoa maoni yao na kusema ni nini wangependa kuona inaongezwa kwa ile sheria ama inatolewa, kitu ambayo iwa favor iweze kutolewa.
Inaongezwa kwa ile sheria. Okay. Aha. Itolewe. Okay.
Lakini usemi tu itolewe, unatoa pia suluhu, kwa sababu yao ndo wanajua ni nini yenye huwa wanafanya. And as stakeholders ni kama wewe sasa Marwa, wewe unajua vitu za redio sana. So ukisema hii itolewe, lazima ukuwe na at least a solution yenye pia unataka kupitisha mbele na kusema hii ikitolewa hii iwekwe.
Sababu zako.
So nataka kuhimiza wavuvi saizi kuwa waweze kuparticipate kwa hii process, waweze kutoa comments kwa hii bill, waweze kusema ni nini ambao wangependa kuona kwa hii sheria, ili ikipita, ikikuwa law, isikuwe inawaumiza na kuwadhulumu.
Yes. Okay. Msikilizaji, laini zetu za simu tutakuwa tunazifungua tu in the next 1 minute. 0104111000. Naomba tu wageni wetu kidogo wanywe maji, alafu tutakuwa tunarudi, manake wamepelekwa mbio. So usiondoke wala usibanduke msikilizaji. 1:21, sorry, igongo ule mwendo wa saa 2 asubuhi. Kama ndo unaanza kujiunga na sisi, unasikiliza Coco Asubuhi. Mimi naitwa Anita Santuri
Msema kweli Joseph Maro ukipenda kamanda.
na ndani ya studio tuko na wageni kutoka Natural Justice. Na kabla tujachukua simu, Marwa, swali lako kwa kifupi ndugu yangu.
Yes. Kwa kifupi, ndugu yangu babangu hapa amesema kwamba kuna matatizo na changamoto nyingi sana wanazopitia. Hizi sheria zinapotengenezwa zinatengenezwa kwa minajili kwanza serikali inajiangalia. Any law ambayo inawekwa lazima inamulikwa na upande wa serikali.
Naam.
Wanapopata changamoto hawa wavuvi wamkimbilie nani? Hiyo ni swali la kwanza. Watu wanapotelea. Amesema kwamba kuna mwingine tulipoteza hapa juzi tu, alipotelea baharini.
Rashidi.
Rashidi, kwa kisa ambacho ilikuwa ni kisa tatanishi. Wakimbilie nani kuweza kupata haki yao? Je, Natural Justice mpo radhi kuweza kuwashika the community around here, wavuvi mkono na kuhakikisha kwamba kunapotokea haja ya wao kuweza kupata uwakilishaji, mpo tayari kutembea nao katika hiyo safari? Tafadhali.
Asante. Kwanza tuangalie maswala ya uvuvi yaligatuliwa, uvuvi ishagatuliwa. So but fishing, there is fisheries and fishing. So fishing bado iko katika serikali kuu, lakini fisheries iliweza kugatuliwa na imekuwa ni jukumu la counties. So ndiposa tunapoangazia masuala ya uvuvi hususan huwa tunaangazia sana ushirikiano baina ya wavuvi wa kwetu hapa na county, serikali za county za kwetu. So ikikuja masuala ya licensing, hiyo tutaangalia ni upande mwingine, lakini masuala ya uvuvi yako kwa county, mikononi mwa county. So mtu wa kwanza kukimbilia hapo, natumaini kama nimekujibu.
Lakini
County low response, my friend. Kule kulikosekana bosi hapa kwambi kulikosekana boti ya kwenda kufanya makombozi kule ndani.
ndio maana nilikuwa nakuja katika sehemu ya pili.
Kweli kabisa.
Tunaona kwamba kitu chengine ambacho kinaonekana mapungufu ambayo tuko nayo katika kaunti zetu ni vifaa, especially hizi rescue team zimekuwa nimekuwa nikipata matatizo ama malalamishi ya hizo rescue boats zimekuwa ni haba. Haijawezeshwa vilivyo ya kuweza kutekeleza hayo majukumu. So there is a challenge in that. Lakini pia tukiangazia katika CIDP zenye tuko nazo, kila baada ya miaka 5 tunatengeneza CIDP, tunaangalia je, kaunti yetu imeangazia yapi katika masuala ya kivuvi. Hapo ndo kunaanza kuingia changamoto.
Okay.
Naam.
Kama mshikadau.
Yes.
0104111000. Hello Coco asubuhi.
Habari asubuhi Anita.
Nzuri sana.
Habari ya wageni wetu.
Nzuri sana.
Nashukuru upande wa pili mnazungumza na mjukuu wa Nyalo wa Viogbe kutoka maeneo ya Choji Danicha Emmanuel Zombo. Mimi swali langu ni kwenu nyinyi wageni hapo wa BMW.
BMU.
BMU.
Najua nyinyi mimi najua nyinyi huwa mnakaa katika vikao na wakubwa,
Karibu. Ndio.
lakini kuna lalama ambazo wavuvi wengi sana, hasa hasa hao wavuvi wa chini sana pao, kama wavuvi wao maeneo ya Timboni, Shariani huku maeneo ya Mtwapa, wale ambao wanatumia zile mishale leo wanaita bunduki wenyewe.
Ndio.
Wanasema serikali imepiga marufuku uvuaji huo. Alafu kuna zile neti ambazo ulikuwa unazitaja zile za kamba zile, nazo pia serikali ni kama amepiga marufuku.
Ndio.
Na sasa nyinyi wavuvi wa chini kabisa huku hamna uwezo wa kununua vile vifaa ambavyo serikali wanataka. Je, wanawataka nyinyi wavuvi wa chini mfanye nini? Alafu swali langu lingine ni hivi viumbe vya baharini ambavyo vinasemekana wavuvi hamstahili kuvishika. Mfano mzuri kama yule mnyama anaitwa kasa.
Ndio.
Lakini cha ajabu ukienda zile hoteli kubwa kubwa kule utapata nyama ya kasa iko pale pale, lakini mvuvi wa chini anasemekana ukimshika aidha faini milioni 1 ama miaka 20 ama 30 jela. Mkienda kwenye mikutano, je, mambo kama haya mnayaangazia ama mnabaki tu kukazwa? Kwa sababu nikiangalia hivi hata wale ambao inasemekana ni wakubwa ambao wanasimama mambo ya baharini hawajui uvuvi na hawajatoka sehemu ambayo iko na bahari kama huku pwani, wametoka kule juu. Kwa hivyo hawajui shida zenu nyinyi watu wa huku chini ambao mnapitia. Je, mkifika kule huwa mnaangazia mambo kama haya ama mnaangazia mambo mengine ambayo, kwa sababu wale viongozi tayari wakubwa wote ambao ni wakubwa ambao wanasema wanasimamia bahari si watu wa huku pwani ambao kuna bahari. Kule kwa hata hakuna bahari, hata ziwa hakuna. Pamoja.
Asante sana.
Asante sana kwa hilo swali, na kwa kusema kweli hiyo ndio sababu umetuona leo tumefika katika hii Coco FM. Tukiwa na wageni wetu hawa, watu wa sheria, watu wa Natural Justice, ili kulalamika. Si kwa sababu gani? Kwa sababu hizo sheria zimetubana na tunavyoona tunajaribu kulalamika, lakini unajua sasa sisi tulikuwa tuko mikononi mwa serikali na sheria zilikuwa tayari zimeshaundwa. Tulikuwa hatuna budi, ni lazima tupambane nazo hizo sheria, ijapo zilikuwa zinatuumiza. Ndiposa tumeanza kusema saa hii kama ni usawa upatikane, wache ifanywe management plan ili ionekane kama vile wanavyosema. Tukiwa tunakatazwa upande huu, na sisi nasi pia tuone kama tutalalamika upande huu, njia mbadala iwe ni gani, kwa sababu kufikia saa hii hizo sheria zimetumiza, na ndiposa tunasema ikiwa wavuvi wa bunduki watatoka, wavuvi wa mkano watatoka, na wavuvi wa ringinet pia wataharamishwa, basi uvuvi pwani utakuwa umeisha.
Hello Coco asubuhi.
Anita Santuri,
Lukaku watagwan.
mko salama tena studio?
Fresh sana, vipi?
Wageni kwanza niwaambie karibuni, yani mmefanya vizuri kufika na kwa wakati nzuri.
Asante sana. Asante sana.
Binafsi mimi tayari ni kama nimekulia upande wa baharini. Nimekuwa sana mvuvi especially eneo lile la Wesa.
Jambo la kwanza mimi nataka kuuliza swali kwa BMU, kwa huyo kiongozi wa BMU mwenye hapo. Nataka nianze tu na yeye. Nataka niulize nyinyi kama BMU kwanza mna ushirikiano gani especially kwa hii Kilifi, mna ushirikiano gani wa kujua pia wenzenu labda watu wale wako na matatizo fulani ama kuna matatizo fulani yenye yanaendelea? Yaani mna ushirikiano gani nyinyi kwanza kama BMU? Halafu nikirudi pia kwa hawa watetezi wenye wamekuja hapo, jambo la kwanza tunataka tujue kwanza hawa watu wako upande gani, na je, washafika kule nyanjani kwa zile BMU pia ndogo ndogo kwenye boundary zingine na kuona mambo yanavyoendelea, ama wako tu hapa Kilifi? Kwa sababu moja tunataka tu nikwambie kuhusu pale Wesa, maanake mimi nimekaa pale, nimekulia pale, nimejua BMU vile inavyotembeza, na pia tumeona vile tunavyonyanyaswa kama pia wananchi. Jambo la kwanza, ukifika pale Wesa, hata wakati wa nyuma kulikuwa hakuna hata njia ya kupitia pale, tukajaribu kung'ang'ana wenyewe mpaka tukafunguliwa ile njia pale. Lakini hata hivi ninavyokuambia Wesa ile pale, watu ile boundary pale hawana nafasi mpaka ya park, kwa sababu zinasemekana zile shamba ni za wenyewe. Tukizingatia kwamba Wesa ni bandari kubwa sana, maanake ni bandari yenye inatoa samaki wengi, ikana vyombo vingi, ina uvuvi wa kila aina. Wesa ni mahali kumejaa sana wavuvi na biashara ya uvuvi inafanyika sana kwa wingi. Lakini utapata leo hii mwanzo, hata wakati wa kosi kama huu, kama maji ni makubwa sana, mahali kwa kuweka vizuri vyombo vya wale watu hakuna, kwa sababu ni shamba za watu pale. Tumekuwa guarded mpaka hiyo BMU tunayotaja leo hii iko pale, lakini haina mahali pako kwa kujenga. Mpaka sasa hivi tuliamua dakika ya mwisho hivi majuzi tulijenga mahali ambapo tunajua ni kwa njia, na hata najua tunaweza tukaje tukavunjiwa, lakini hii yote ni kwa sababu tumejaribu kung'ang'ana kupata viongozi tofauti tofauti, lakini kila unayemfuata anakupiga chenga. Hatuelewi ni wapi mahali kwetu kwa kwamba tunaweza tukamiliki mambo zetu kama wana BMU wa lile eneo.
Sasa
Okay.
Lingine la mwisho ukiangalia, nataka kuongea kitu tu chengine. La mwisho ukiangalia hata hiyo barabara tayari kutoka hapo mpaka kufika kwa barabara ya lami vile iko kutoka Pezwe Kulimo, utajua ni kutoka Mkoloni, na ni barabara yenye ina usafiri mwingi, especially kutoa kama ni samaki na kuleta kama Kilifi, na hatujajua tupate nani. Kwa hivyo hatutaki tu tusikie kwamba mko na labda pengine mko huku tayari town peke yake, lakini hamwangazii kwa kila upande. Kuna place fulani zinaumia na zinahitaji uwepo wenu kama mko, ili tutembee pamoja.
asante.
Watu wanateseka sana. Otherwise, asanteni kwa kuja.
Asante sana.
Wakijibu hiyo swali watazungumza kuhusiana na ushirikiano kati ya washikadau, institutions, serikali ya kote, serikali kuu na serikali ya magatuzi pia, plus the jamii. Ushirikiano pia uko namna gani kuweza kupata mwafaka?
Ngoja nichukue simu ya mwisho alafu tujibu maswali yaliyo kwa asubuhi. Hello.
Hello.
Vipi?
Poa, habari leo?
Freshi.
Safi kabisa. Habari mgeni hapo.
Freshi sana, karibu sana.
Mwalimu wa Ganze Pingilikani.
Karibu sana kwa kifupi ndugu yangu, uliza swali.
Mimi kwa fupi ni na swali kidogo nimuulize ile tu anitoe taka masikio. Kuna dispenser ilijengwa na mzee wetu mwaka juzi mpaka sasa miaka 10 sasa, na ilijengwa ikabaki hilo hema mpaka sasa halijaguswa mpaka miaka 10 imeisha, mpaka sasa hujui tuende wapi tufuate nani, na bado hata ile dispenser tuwaumia Pingilikani mpaka sasa maternity heja hivyo, na tujui pesa inaenda wapi, wala wananchi wa Pingilikani wala wa Chonyi ajisaidie vipi, na tujui tumfuate nani mpaka sasa, na serikali ya ugatuzi.
Asante. Naomba tujibu kuanzia kwa Lukaku tukisonga mbele.
Okay, nikianza ni kwamba kuna mwenye ameweza kuuliza kuhusu hizo gears ambazo zimekuwa ziliharamishwa. Na nirudie tu vile mwenzangu amesema kwamba sehemu hiyo ya 42 ilikuwa suspended na court.
So mbona bado anashikwa?
Hakuna mtu mwenye sahihi anaweza kukushika kushtaki na sehemu ya 42.
Lakini wanakamatwa.
Lakini mnahangaishwa.
Tena vizuri sana.
Naomba tu hakuna mwenye ambaye anaweza kukushtaki katika koti Kenya na sehemu ya 42 ya hiyo sheria ya uvuvi, kwa sababu suspension hiyo iliyowekwa haijatolewa.
Lakini unakamatwa. Pole. Utakamatwa lakini unaweza kosa kushtakiwa.
But unaona hiyo ni intimidation.
So what are they supposed to do? Nimeshikwa.
Wanafaa kufanya nini sasa?
So nifanyeje?
Wakishikwa unauliza, mbona umeni arrest and unani arrest on what
Ground.
Grounds.
grounds exactly? Kwa sababu ukikuwa arrested, it has to be on unashikwa on a particular issue and based on a particular
Okay.
So ni harassment tu.
law.
Hiyo ni harassment na intimidation.
Saizi hiyo ni intimidation. Hawafai ku
Hebu ngoja nirudie. Haustahili mvuvi, kidogo niseme mvuvi mwenzangu. Hustahili kushikwa kisa na sababu unatumia vifaa vya kuvulia samaki ambavyo vipo katika kile kitengo cha 42 kwenye
saizi
Na mbili na no,
katiba, si ndio?
si katiba, Fisheries Act.
Kwenye hii Fisheries Act.
sheria, yes.
So kwa hii Fisheries Act hii wavuvi wanaijua kweli wote?
Ndilo jambo ambalo tunalipigia debe.
Okay.
Wavuvi kadha ambao tumekuwa nao katika ushirikiano wa pamoja, tunajaribu kuhamasishana kuhusu hiyo sheria.
Okay.
Yeah.
Haya, kuhusiana na mashamba ambayo yamekuwa na matatizo sana kwa soko watu wa BMUs.
Sasa kitu chengine tuweze kufahamu kwamba BMU inapotengenezwa, BMU haitakaa kwenye hewa, huwa inatengenezewa landing sites.
Landing site, yeah.
Na jambo hili ya landing site iliweza kuanza katika serikali ile ya rais wetu, aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta, ambaye aliweza kutoa agizo, alitoa amri mwaka ule wa 2019 kwamba landing site zote zikaweze kupimwa na kupewa wavuvi.
Mustafa.
Title deed.
Na jopo likatengenezwa ambalo lilikuwa lilizunguka kuangalia hizi landing site na kwa kiwango kikubwa ni kwamba hata kwetu walifika, walikuja wakapima, lakini mpaka wa leo landing site zote, hii report ambayo Tume ya Kitaifa ya Ardhi inafaa kutoa, hii ripoti bado haijatoka. Na tumeweza kuandika mabarua kama institution kwa hiyo tume ili tupate hii ripoti inasema nini, kwa sababu ikiwa amri imetoka na amri ya rais ni sheria, na tume ikatengenezwa na bado hawajatoa hiyo ripoti ya kwamba tunaweza kuifanyia kazi, wao ndio wanatusababisha kwamba sisi kila siku tuna hizi changamoto za landing site.
Jopo. Okay.
But tukiangazia mkanda wote wa pwani, landing site zenye ziko ni kidogo sana ambao wako na titles. Na tutaweza kuchanganua masuala hayo ya landing site kwa sababu kuna sheria ambazo tunafaa tuweze kuzielewa. Lakini ni kwamba jambo hili ni jambo ambalo linashughulikiwa sasa hivi na ni kitu ambacho tuna push ili tuweze tukipata hii report then we can see how we can implement it.
Okay.
Lakini NLC na hiyo task force yenye iliwekwa bado hawaja release that report.
So Natural Justice mnapatikana wapi?
Naam.
Wavuvi, hii information yenyu ambayo mnaipeana, mtu huyu mvuvi anaweza access hii information kivipi?
Natural Justice inapatikana katika ukanda wa pwani, tunapatikana Kilifi, Mombasa, Kwale, Lamu.
Kilifi mko wapi?
Kilifi tuko ukanda wote, kwa sababu kitu chenye ambayo tunaangazia ni kwamba we are not hatuna ofisi ambayo iko katika hizi nani, lakini ofisi yetu iko Nairobi, so tuko na wale field officers wenye tuko nao.
Okay.
Na pia tuweze tuone kwamba mapeo yetu ya kazi tunaangazia infrastructure and extractive project, na ndiposa pengine mnaweza tusikia na ushangae mbona kuku kwetu hawajafika.
Okay.
Lakini tumeweka hayo mapeo ili kuona kwamba huwezi kuwa na ujuzi wa kila kitu. Lakini katika hizi sekta mbili ni mahali ambapo tunaweza tukashirikiana. Tumefanya kazi na wavuvi, tumefanya kazi na walioathirika na masuala ya chumvi, masuala ya timbo. So hizo jamii zote.
Okay.
Naam.
Labda kauli ya madamu wetu hapa kwa wavuvi na wasikilizaji wanaotusikiliza sasa hivi. Watarajie nini? Kilio chao, malalamishi yao, tetesi yao. Je, wakiyaleta kwenu mtawashika mkono na mtawashika mkono namna gani?
Tutawashika mkono na tumekuwa tukitembea na wavuvi, si ati ni kitu yenye ambayo hatujakuwa tukifanya. Kama venye Justus amesema, tumekuwa tukifanya kazi na wavuvi na tumefanya na wavuvi kutoka Kwale, Kilifi, Mombasa, Lamu. Na kitu ambayo sisi tunatumia ama tunasema a tool that we use ni sheria. So sheria ni kitu ambayo tunatumia kuweza kusaidia jamii kuweza kupata haki. Either through institutions ama through courts. Inategemea what type of redress wanahitaji.
Remedy.
So jinsi Justus amesema shirika letu tuko very open kuwork na communities na small scale fishers na wakitaka kutupata, hata ukienda kwa website yetu unaweza kupata yale contacts, maelezo vile wanaweza tupata.
Maelezo. Anita, naenda kuwatafutia kahawa pale, lakini kuna kitu inaitwa climate change, shida kubwa sana,
Okay.
Naam.
pollution baharini, tatizo kubwa sana,
Itabidi basi kwa sababu ya muda itabidi sasa warudi kwa kikao, tukae tena chini.
over and under fishing, shida kubwa sana.
Nataka tuchambue ile bill
Vizuri.
ili mtu wa baharini ajue ile bill inamaanisha nini, haki yake ni gani na ni nini ambacho anafaa kufanya.
Exactly.
Manake the conversation is so big that 1 hour cannot cover everything.
Yeah.
Kweli kabisa.
Ni kweli.
So sisi tunaomba tu kwa muda wenu, tunaomba masaa 2 kwa muda wenu, tuje tukae chini lisaa lizima, mtueleze kazi yenu kwa mashamba, watu wanafanya nini. Katika umetaja matimbo, kwa matimbo ni nini? Umetaja chumvi, kwa ni nini? Aya, turudi kwa samaki, baharini kuna lipi? Na ile act nayo inasemaje? Sawa sawa.
Yeah.
Asa.
Asante.
La mwisho naomba uzungumze na mvuvi.
La mwisho ni ningependa tena kusisitiza na kuwahimiza wavuvi waweze kutoa maoni kwa hii sheria ambayo iko under review currently.
Okay.
Saizi the first step imekuwa kupatiana comments to the National Assembly Committee on Blue Economy and Fisheries. Na wavuvi wanafaa kutoa maoni by Monday. So muda ni mfupi, lakini si haimaanishi that hiyo muda ikiisha hakuna kitu ingine. Kutakuwa na mahali ambapo sheria itaenda for first reading, second reading, third reading na bado kwa hizo sehemu kutakuwa na sehemu ya mvuvi kutoa maoni. So ningependa kuwahimiza wavuvi waweze kutoa maoni saizi ili sheria ikitengenezwa saizi inaweza kulenga mvuvi bila kumdhulumu.
Okay.
Yeah.
Kisheria?
Pia sawia kuambatana na hiyo kuna bill pia ya forest. Tunapotoka masuala ya kivuvi, masuala ya misitu pia nayo inakuja. Na mkoko ni mmojawapo ya aina ya msitu. So tuone kwamba tunashirikiana katika kuziangalia hizi bill zote, hizi miswada zote, kwa sababu mara zingine zikitoka ziko na changamoto mingi. Umetaja mabadiliko ya tabia ya nchi yameangaziwa katika hiyo mswada wa forest. So ni kitu ambacho naona tukipatie kipaumbele ili mwanajamii aweze kufahamu jinsi ambavyo sheria hizi zinaenda kumwathiri.
Okay. Kwa upande wa BMU na wavuvi.
Kwa hakika nimewashukuru hasa hili shirika la Natural Justice, angalau nasi tumeweza pia kupata sauti ya kuongea, na kile ambacho tunaomba ni kwamba hizi sheria ambazo saa hizi zimetubana tunaomba zifanyiwe management plan ili tupate nafasi nasi tuendeleze kazi yetu ya kila wakati.
Okay.
Thank you.
Jamani, kwa sababu ya muda naomba tuachie hayo, maanake namuona Hamisi Kombe tayari ameshanisimamia, amenitolea jicho, anasema muda wangu wa kusoma habari umefika. Jamani, tukutane awamu ijayo, tutakuwa tuko na mazungumzo na kuhusiana na masuala ya saratani kwa watoto. Kwa hivyo usiondoke wala usibanduke. Mimi naitwa Anita Santuri.
Mvuvi tunaenda kufungua saa 5. We don't eat before 11.
Oh, that's a lie, bro.
Oh!
Unasikiliza Coco FM.